Nitamfundisha, haina shida.
Basi bwana, Darul Iman uliposikia sisi tuko Jida, wakatualika haya chakula cha mchana ofisini kwao bwana. Sasa tumesikia nyinyi ndio mlikuwa na kamati ile ya kujenga chuo kikuu Tungulu. Kaambia naam bwana. Akasema bwana, nyinyi mmetufundisha jambo moja muhimu sana. Sisi tulitegemea sana taasisi za serikali ambazo zinafahamika, tukaja kujua bwana, ukitaka miradi iende, tafute watu nje kabisa zile taasisi wakubishe. Maki mzee Jumbe katusaidia bwana, chuo kinamalizika chuo. Huyo ndo mzee Jumbe bwana.
Wale jamaa wametoa ujumbe hapo mmoja kwamba kweli usiguse
Na mimi kilipoanza chuo mwaka 2004 mimi nilialikwa chuoni hapo kwenda kutoa mhadhara, tena kwenda kutoa mhadhara kuhusu maisha haya ya Sheikh Hassan bin Amer. Hichi kitabu kipya, hili ni toleo la pili, lakini muda mrefu hakijachapwa. Kakiandika Profesa Isa Zidi.
Zidi.
Maisha ya Sheikh Hassan bin Amer. Basi bwana akasema mmetupa akili mpya kwa tukitaka kufanya mradi wowote tusitegemee zile taasisi zina matatizo, tuwatafute watu nje ya zile taasisi tuwakabidhi mradi.
Zile taasisi. Sheikh Said, nataka nikuulize swali moja, pengine inaweza likawa la mwisho.
Naam. Naam.
Ni kweli kwa kiasi fulani ama kwa imani kubwa Nyerere angetamani Sheikh Aboud Jumbe aje kuwa kiongozi baada ya aongoze Tanzania?
Hapana. Hapana, yeye mtu wake alikuwa baada ya kuona kwa Aboud Jumbe, usimuona nimekuambia
Sasa kabla ya hapo yale mambo, yani mwanzo mwanzo.
mwanzo alitaka Aboud Jumbe ndo achukue amrithi, lakini baadaye alipoona yale ule msimamo wa Aboud Jumbe, yeye akawa mtu wake sasa hivi ni Moringe Sokoine. Na bahati mbaya Sokoine maskini ndo hakuishi, akafariki.
Sawa sawa.
Alafu ndio tena ikawa wanasema Salim, historia hii mnaijua maarufu sana. Iko siku tukifanya kipindi
Tuchape ya Salum.
tukamhadithia Salim.
Yes. Salim naye yes, natamani sana.
Salim Mohamed Salim.
Yaani katika vitu ambavyo nasubiri ni kitabu chake, lakini na historia zake kama anasema.
Nimekutana naye mara moja nyumbani kwake, nilimpeleka mke wangu. Mimi nilikuwa hapa, yeye ndio walikuwa kwenye tume ile kamati ile ya Warioba ile.
Nikumwona.
Alafu mimi nilikuwa nimepaki gari nje, akamwambia nilikuwa nimempelekea gazeti kama zawadi ambayo lina picha yake. Nikamwambia mke wangu, bwana, hii sengine Salim gazeti la sengine hana, ilikuwa la Africa Events, Sun of Africa ile ilikuwa ndio yake headline. Na alikuwa hana ile gazeti nzuri sana. Lipo katika kafazi yake umelitoa ile gazeti. Basi akaniita kama kunishukuru. Na mimi katika mazungumzo nikamwambia Dr. Salim, tunasubiri biography yako bwana. Akacheka, asante.
Mungu ampe nguvu bwana.
Iko picha nitakurushia, nimepiga naye.
Mungu ampe nguvu, ampe nguvu arudi tena upya ikiwezekana.
Amin inshallah. Amin inshallah. Amin inshallah. Amin inshallah.
Sawa sawa. Bwana, kwa hiyo kwa kifupi hii wazimu huu tunaweza tukaupa namna Aboud Jumbe, yani Uislamu ulivyomwathiri Aboud Jumbe, kwa sababu saa nyingine ulikuwa unakinzana na sheria za kidunia na serikali.
Mimi bwana nakwambia Khalid, mimi wasipendi kumlazimisha mtu afanye kile anachoona mimi. Wewe weka unachopenda kuona kama sawa sawa na mazungumzo tulizungumza. Sikuingili, wewe ni mtaalamu katika mambo haya. Mimi ninachoweza kusema mimi ni kuzungumza tu. Aliniambia rafiki yangu Masudi Kipanya, nimwambia ile swali hata unaweza kujibu, akisema sio kazi yangu kujibu maswali. Wewe nimekuleta hapa wewe ujibu maswali. Mimi nakuuliza wewe ujibu maswali, sio uniambie mimi nijibu swali. Sasa wewe hiyo kazi yako wewe utajua mwenyewe uandike kitu gani, usiniulize mimi.
Huu wazimu ni hatari kabisa.
Kama lamo utabeba mwenyewe.
Alhad, mimi nikushukuru sana.
Naam. Mimi zaidi.
Asante sana. Tatafuta wazimu mwingine hapa tachapa, lakini Salum Ahmed Salum pia. Sasa bwana, tatizo la huyu mzee, ukija hapa unaweza ukapata maji.
Asante.
Msosi ni hizi mambo tu hapa. Mavitabu manini yani.
Sasa nikuchekeshe, ngoja nikuchekeshe. Mwanangu siku zote yeye yuko mbali kidogo, ananiletea vitabu. Ndugu zake, wadogo zake, mashati mazuri mengi. Wewe baba utakuletea nguo za nini? Baba anafaa kuwa na kwenda wapi bwana? Wewe mletee vitabu bwana, sababu unafurahisha. Lakini nitakwambia mimi kaniambia mtu wa ndani serikali wa Mwalimu Nyerere, sema Mwalimu Nyerere Kama unakwenda safari, kutaka kumfurahisha mwalimu, ingia bookshop. Kama umekwenda safari Ulaya wapi, ingia bookshop umtafutie vitabu, mwambie mwalimu, ushamsoma huyu?
Yes, yeah.
Mwalimu anakuwa anakukaribisha kwenye sofa kabisa, mkae pale. Anapenda sana vitabu mwalimu. Labda na mimi nimepata kidogo, nimechukua ukurasa kutoka kwa maisha ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa.
Unaweza kama umechukua kidogo.
Mimi napenda vitabu.
Tutamtafuta mtu naye aeleze historia yako. Tutamtafuta.
Nikiwa nimeshakufa, lakini nikiwa sipo
Kwa nini ukiwepo, kwani kuna shida gani?
hakuna shida, lakini napendeza nikiwa sipo. Ganga na Bwana Mtume kasema sisi wanasema mama wangu miaka 60 70, mimi 72 nakula bona sasa hivi inaitwa bonus eh?
Au yule jamaa wa ile gazeti nini Nation nini anaandika unaogopa uchuro.
George Githii. Kabediteni Githii. Githii George Githii. Yeye anaandika mabisha mimi niko hai. Anachura. Mchimvi.
Sheikh Mohamed, asante sana.
Alhamdulillah. Sawa, asante bwana.
Asante bwana.
Karibu tena bwana, karibu karibu.
Alhamdulillah. Sasa tumetoka kwa jumba la maarifa, huu ni wazimu. Mimi ni Khalid Gangana subscribe.
Kuna mtu anaandika akasema, bwana Mohamed, huyu Gangana mimi nachukua hii yake, mimi nimependa sana jimbo la maarifa hii. Jimbo la maarifa gani bwana?
Yeah, jumba hili la maarifa.
Asante bwana.
Hatukuti msosi, ni vitabu. Sasa maarifa yenyewe. Soma, upate hela, upate njia za kutafuta hela huko.
Sasa msosi wewe ushakwenda toka umekuja
Sema napo kwa matatizo ni historia tu bwana. Mzee vipi bwana? Weka manjia, mauchumi, manini. Asante sana.
Alhamdulillah, asante. Khalid Zimu. Alhamdulillah.